We are under lockdown.
The curfew applies to the entire territory.
President Muhammadu Buhari has ordered a lockdown in Abuja, Lagos and Ogun for the next 14 days.
Vita dhidi ya ugonjwa hatari wa COVID-19 vimeongezeka kwa kiasi kikubwa barani Afrika. Idadi ya maambukizi sasa imefikia maelfu, huku vifo kadhaa vikiripotiwa aghalabu kila siku. Kama mataifa mengine kote duniani, nchi za Afrika zinatumia mfumo wa kufunga kabisa maisha ya kawaida ama lockdown kama njia ya kupunguza usambazaji wa virusi hivyo. Lakini serikali nyingi za Afrika zinakabili changamoto kwa njia mbili. Kwa upande mmoja ni jinsi sheria ya kufungiwa kabisa ama lockdown inavyotekelezwa na kukubaliwa na watu, na upande mwingine nini kitakachotokea kiuchumi iwapo watu wengi wataambiwa wakae majumbani. Nchini Nigeria, Afrika Kusini, Rwanda, Uganda, Mali, Kenya na Zimbabwe tayari zimeanza kutekeleza kwa kiasi fulani sheria hiyo ya kufungia watu ndani.
There are about four types of lockdowns. This is limited to time, and this in Kenya has been happening between 7 p.m. and 5 a.m. daily. In South Africa, they're experiencing something called total lockdown. They cannot completely move. They are on a total lockdown. This is where the different parts of the country are going to be experiencing lockdown. Finally, there's what Japan is experiencing, which is called emergency. It's also complete lockdown, but it comes with very severe consequences if you break it.
Lakini kuna changamoto nyingine. Je, ni njia gani inayoweza kutumika kuwazuia watu kutotoka nje katika maeneo ya mabanda kama vile mtaani Kibera jijini Nairobi, Kenya, au Alexandria mjini Joburg huko Afrika Kusini? Maeneo ambayo mara nyingi watu huishi sita katika chumba kimoja.
When people run to rural areas feeling locked down, the first impact is of course related to the high possibility of bringing the virus to the rural area, thus increasing the cases and also places where the government has to intervene in terms of health services. There is a likelihood of increasing panic.
Nchini Uganda, wauzaji vyakula sokoni wanahitajika kuhama majumbani mwao na kuishi karibu na vibanda vyao wakati huu wa janga la korona. Je, hili linawezekana? Licha ya kwamba katika mataifa mengi barani Afrika sheria kutotoka nje, kufungiwa kabisa au hata kukaa mbali na watu inatekelezwa, katika maeneo mengi hatua hizo hazijapokelewa vyema. Nchini Kenya na Afrika Kusini, raia na polisi wamekabiliana vikali wakati sheria kutotoka nje inapotekelezwa. Watu kadhaa wameuawa katika mataifa hayo mawili.
Watu wengi katika bara la Afrika ni maskini ambao wanapata chini ya dola 1 kwa siku, ambao wananunua chakula ya leo, kesho wanaenda kwa mjengo wananunua ingine.
Tuangazie athari zinazotokana na sheria ya kufungiwa kabisa ama lockdown kwa uchumi wa Afrika. Ukweli ni kwamba uchumi wa mataifa mengi ya Afrika ulikuwa unadidimia hata kabla ya janga la korona. Chukua mfano wa Afrika Kusini na Nigeria. Nchini Nigeria, uchumi wao ulikuwa umesambaratika kabisa kutokana na kupungua kwa mauzo ya kimataifa ya mafuta, wakati nchini Afrika Kusini wanapitia kipindi kigumu cha kudidimia kwa uchumi. Na kama unavyojua, Afrika ina pengo kubwa kati ya matajiri na maskini. Walioajiriwa wana wasiwasi wa kufutwa kazi, malipo duni na kufanya kazi katika mazingira yasiyo salama. Lakini licha ya hayo, wengi wao hawawezi kuishi bila kazi ya kuajiriwa. Je, ni vipi ukosefu wa ajira utaathiri uchumi? Kufungwa kwa viwanda ughaibuni na barani Afrika pia kumeathiri utengenezaji, uzalishaji na usafirishaji wa bidhaa na kusababisha shinikizo la kiuchumi.
First of all, we need to increase liquidity so that people can spend. If people cannot spend, if people cannot buy stuff, demand is reduced, then production will go down. And that is going to be, it's not just be a recession, it's going to lead to a depression. And so
Kwa kweli mataifa barani Afrika yanakumbana na wakati mgumu kuwalinda raia kutokana na hali ngumu ya kiuchumi. Lakini ni hatua zitakazochukuliwa na jinsi zitakavyotekelezwa zitakazoamua jinsi watu watakavyojikwamua kutokana na janga hili la kimataifa.